Kuna baadhi ya watu huwa wanaumia sana wanapoona kwamba unapata mafanikio, lakini kibaya zaidi wale ambao wanaumia huwa ni watu wako wa karibu mno, na mpaka unashangaa kwa nini fulani anaumia na mafanikio yangu badala ya yeye kufurahikia mafanikio yangu mimi. Lakini pia katika hayo mafanikio huwa sometime wewe unamsaidia huyo mtu, ila bado ana chuki dhidi yako. Sio atulie na yeye aombe Mungu na afanye jitihada katika kufanikiwa, la, anachokiona ni kupanda chuki dhidi ya mafanikio yako. Wasikuumize kichwa watu wa aina hiyo. Zidisha jitihada katika mafanikio, ili kama ni kuumia waumie zaidi, na uwe unaonyesha wazi mafanikio yako, ili ile chuki na roho mbaya ambayo inawasumbua katika nafsi yao izidi kuwa kereketa. Usirudi nyuma kwa chuki zao, kama unaweza jiepushe nao taratibu, mwisho utakuwa mbali nao moja kwa moja. Na ikitokea wanakushambulia sana, basi wajibu hivi: sitoshindana na mtu katika maisha yangu kwa sababu mbili: huna nilicho nacho, lakini pia sihitaji kile ambacho wewe unacho.